Mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, nimekuletea story yetu nyingine ambayo tulizonazo tulizokusanyia katika kipindi chetu cha leo, nakuletea story ya mshikaji fulani, mdogo wangu fulani ambaye yuko kule maskani yake Bagamoyo, anaitwa Maono Ali. Bondia huyu ni mzuri sana. Ni bondia ambaye kwanza ukimuona tu na ukimtazama unaona kabisa kwamba yani ni bondia kazi kazi, kwa sababu kuna mabondia wengine ambao wapo tayari kabisa kwa ajili ya kazi na wako serious na kazi wanaoifanya. Ni bondia ambaye ana ujasiri wa hali ya juu, ni bondia ambaye ana kiu na hamasa ya kuendelea kufanya vizuri kila siku katika kazi zake anazozifanya na katika michezo yake anayoicheza. Ni bondia ambao wanahitaji sapoti sana kuendana na kazi nzuri wanaoifanya. Maono Ali alishawahi kwenda nchini Afrika Kusini akashinda ubingwa wa WBC. Na safari hii hivi ninavyoongea na wewe hivi sasa ameenda nchini Dubai. Ameshinda kule pambano ambao kusema kweli amempiga bondia mpaka akashindwa kuendelea. Amempiga bondia, amemkata steam kabisa. Ni bondia ambaye kusema kweli anahitaji pongezi kubwa sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa sababu gani? Kwa hapa nyumbani Tanzania tuna mabondia ambao wana uwezo mzuri wa kushinda mapambano ya hapa nyumbani Tanzania. Mabondia ambao wana uwezo wa kushinda mapambano ya nje ya Tanzania ni wachache sana. Mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania wana uwezo mzuri sana wa kushinda mapambano, wana hamasa nzuri kubwa na kushinda mapambano hapa nyumbani, lakini ukiwapeleka nje huwa hawafanyi vizuri. Kwa maana hiyo bana, Maono Ali ni miongoni mwa mabondia ambao wao wanafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni bondia ambao kusema kweli wanahitaji support kwa kazi nzuri wanaoifanya. Hebu tucheki ili pambano lake aliocheza nchini Dubai, namna na jinsi alivyompiga ko bondia kule nchini Dubai, pale pale kwao Dubai. Umeona maana? Hebu tuangalie kidogo dakika mbili tatu, alafu baada ya hapo tuweze kuendelea na stori zetu za kipindi chetu cha BBS.
The start of the round, and Yexel in trouble here, rocked onto his heels, and he hasn't regained that balance, and eventually down he goes. But straight out of the gate, he was caught with just a decent 1-2. He just didn't seem to be able to do anything to avoid it. Stayed on his feet somehow, but then got chased by Ali, who's going in for the kill now, really, because we've got such a long time left in the round, and the referee has decided that this one is over. He doesn't like it, Yasser Yexel, and the Tanzanian corner celebrating wildly. Everybody loves a win on the road, and I do not blame him for that. He's come here and he's done quite a job. He had a good first round, then the start of the second round there, Barry, he planted that 1-2 on Yexel, who was caught cold at the start of the second, just like he was at the start of the first, and soon enough it was finished.
You said it was a decent 1-2.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, umeona Maono Ali namna na jinsi alivyocheza mechi yake vizuri sana na kushinda mapema sana. Umeona bila wasiwasi wote. Vile vile alishukuru, hawezi kuongea lugha ya kule Kiarabu, ilibidi aongee kwa Kiswahili na aliongea vizuri kwa Kiswahili, akamshukuru rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu, na akashukuru support anayoipata kwa viongozi wa Tanzania kuweza kufanya vizuri katika fight zake anazoenda kucheza nje ya Tanzania. Hebu tusikie shukrani zake namna na jinsi alivyokuwa akishukuru support anayoipata hapa nyumbani Tanzania na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Sana Watanzania wenzangu, nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza nilikuwa na ndoto katika maisha yangu kuonana na Maidana. Sasa jana siku ya kupima weight nimekutana na Maidana, niliahidi nitampa zawadi. Zawadi yenyewe ndio hii ya TKO raundi ya pili. Asanteni sana Mama Samia Suluhu, rais wangu. Hii zaidi yangu, zawadi yako rais wangu wa nyumbani. Niangalie mimi mwanao utanipokea vipi narudi.
Hizo ni shukrani za bondia Maono Ali ni katika kuwashukuru wa Tanzania na kuishukuru serikali ya Tanzania ambayo Yeye binafsi anajivunia kwa sapoti anayoipata hapa nyumbani Tanzania na kuweza kufanya vizuri zaidi mashindano ya huko nje yanayoenda kushiriki. E bana, hongera sana Maono Ali. Mungu akuzidishia, akufanyie wepesi zaidi, uzidi kufanya vizuri zaidi. Kuwa na moyo na namna hiyo. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.